We, ndugu mtazamaji, kuna mambo magumu sana hapa, yaani leo nimesikia vibaya kweli. Ndege imeweza kuanguka hapa karibu na mahali nafanya kazi, hapa karibu na airport ya Malindi, na kuambia kile ambacho nimeweza kuona tangia niingie kufanya kazi ama tangia mimi nizaliwe sijaweza kuona. Kiukweli, kiukweli kabisa sijaiona mambo kama haya. Nakwambia huyo jamaa mwenye alikuwa na ndege amejaribu, yani unajua sijaelewa vizuri amefikiria vipi, lakini ni kama ilikuwa na yule hawa wanafunzi wa kutrain hizi ndege ndogo zenye wanafunzi wanatrain nazo. Nakwambia yule mwanafunzi ama yule mwenye walikuwa anaichukua, haijajulikana kabisa ndege imefanyika vipi, lakini ilisongea chini kidogo, alafu tukaona kama ni kawaida itainuka tu iendelee, lakini kumbe imesha shinda yule jamaa. Yule jamaa kaona sasa kile kitu atafanya kabisa, maana ameshafika karibu na uwanja wa ndege, lakini hawezi akarande, manake uwanja iko mbali kidogo na mahali amefika. Ni kama ndio ikakataa kabisa, jamaa akaamua kurandi barabarani. We, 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 we. Nakuambia ile ndege ilikuja ikirandi chini, kwanza ikakutana na watu wakipita tu barabarani wa pikipiki. We, nakuambia yani kuna mambo mengine mpaka yanakaa ni magumu. Nimejaribu sana hapa ili niweze kukuonyesha hiyo video hapa full, lakini nimepata YouTube wananiwekea strike, wananiwekea claims. Nikijaribu kuiupload inaniambia kwa ikicheck inaniambia hii video haitakuwa monetized, mara haitakuwa nini. Ndio manake nimejaribu kufunika funika hapa mahali ambapo kunaonekana si picha zenye si nzuri nzuri, kuna watu wamechomeka, kuna hao watu wamekufa. Yani it's very terrible. Nakuambia hiyo ndege ilienda kurandi chini ikakata mtu kichwa. Ka! Ushawaiona mtu mwili umeseparatiwa na kichwa, kichwa kiko huko kando na mwili uko ai, na mwili uko sehemu yake, kichwa nacho kimepelekwa kiko huko kando. Nakuambia ni maajabu. Watu wamekimbia, wamekuja kuona, lakini ni picha zingine zenye ni mbaya sana. Ile ajali imefanyika na watu ambao nakuambia kabisa wamekufa, si hata wenye walikuwa ndani ya ndege. Wenye walikuwa ndani vile ilianguka chini ikianza kuripuka moto, walitoka, wakatoka ndani mbio, wakawa wamejiokoa. Hivyo hivyo ambulance ikakuja ikawabeba ikawapeleka hospitali. Lakini hawa watu wenye wamekufa ni watu wenye walikuwa innocent. Kuna hawa wenye walikuwa na pikipiki, pikipiki mbili zilikuwa zinatembea barabarani, zilichotwa. Ile turbine, ile propeller ya hiyo aeroplane, ile ndio ilikata mtu kichwa mpaka ikaweka kando. Na mwingine alikuwa amekaa hapo nje ya hiyo paa, hiyo club mahali ilienda kuanguka. Amekaa tu, ameleta pikipiki yake, ndio hiyo mnaona hapo imechomeka mpaka imeisha. Akabaki pikipiki, akakaa hapo nje kwa hiyo club. Na kuambia hiyo pikipiki imechomeka, jamaa amechomeka. Hata ukiangalia vizuri katika hii video ambayo nitakuwekea hapa nyuma, kuna mahali unaona nimefunika funika hivi. Ndio huyo jamaa amechomeka jameni. Jamaa amechomeka mpaka akaisha. Jameni. Team Dave, unapotoka kila asubuhi, omba Mungu, mshukuru kwa sababu ya uhai. Unaporudi jioni, ukiwa bado ni mzima, umerudi nyumbani, hivyo hivyo bado shukuru Mungu. Manake huu uhai ni Mungu ambaye ana provide. Na kifo huwa kinatembea na watu mifukoni. Ni ile tu wakati haujafikia Iweze kutoka mfukoni. Tuwaweke hawa ambao wamefiwa na wenzao mikononi mwa Mungu, awapatie ngumu, maana nguvu, manake ni hali ngumu. Mtu ametoka tu asubuhi, mwingine ndio huyo anapiga tu bodaboda yake hapo vizuri, hana shida yoyote, anajaribu kutafuta kazi yake ya kila siku. Kumbe ndio mwovu shetani ana target maisha yake na yameenda hivyo. Jameni, hii nayo imenishangaza. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Unapotoka jameni, omba Mungu. Unaporudi nyumbani kwako salama, ukiwa uko sawa, familia yako ni mzima, shukuru Mungu. Uhai ni muhimu. Yale ambayo watu wanaona hapa nje ni mambo magumu sana. Hili nalo hata sina mengi ya kuongea. Sina mengi ya kuongea. Yaani nimeona yale mambo ambayo sijaona. That is why sina mengi. Lakini kama utakuwa umeona hii video, subscribe na uweze kulike ili huu ujumbe uweze kufikia wengine. Kuna wenye hawajaona ni nini kimefanyika. Kama kuna wengine tumesaidiana, hata nimechelewa kidogo kukuletea habari hii kwa sababu kuna watu kadhaa tulikuwa tuwasaidia. Manake sisi ndio sasa tulikuta tuko hapo karibu. Kitambo gari ya wazima moto ifike iweze kuzima moto. We, Mungu asaidie. Na mimi nawaombea wale ambao wamefiwa na wenzao. Mungu awafariji hizo familia. Na wale ambao wameenda hospitali, akiwa ni yule facilitator wa kutrain, yule trainer na yule mwanafunzi, Mungu aweze kuwasaidia, waweze kupona. Manake hakuna mtu mwenye anapangia mambo kama haya. Yanakuja tu. Mambo kama haya yanajileta. Anyway, ninashukuru kwa sababu, na pia nashukuru Mungu kwa sababu sisi bado tuko na uhai. Maana you never know, kwa hii ndege imeanguka karibu na airport, karibu na mahali tunafanya kazi. Si mbali sana, ni mbali kidogo tu na airport, lakini ni karibu. Labda alikuwa anang'ang'ana afike airport ya land huko, I don't know, lakini as time goes by nita keep on kukuupdate ni nini kinaendelea. Subscribe ili nikiendelea kuupdate zingine uweze kuona ni nini ambacho kimefanyika. Asante.